Wakenya waendelee kutaabika kutokana na athari za ukame huku shirika la Msalaba Mwekundu likiingilia kati. Je, tofauti iko wapi kati ya mikakati ya kufunza katika shule za kibinafsi na zile za umma? Biashara haramu ya mihadarati yaendelea peupe humu nchini licha ya juhudi za kuitia kikomo. Na karibu mpenzi mtazamaji, na tunaanza taarifa zetu na za vita dhidi ya mihadarati zimeendelea kugonga vichwa vya habari huku mikakati mbalimbali ikiendelea kubuniwa na serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ili kutia kikomo udhia huu. Lakini la kushangaza ni kwamba jinamizi hili linaendelea huku mihadarati ikiendelea kuuzwa peupe. Aidha, vijana wanaonekana wakivuta na kujidunga dawa hizi za kulevya hata machoni pa maafisa wa usalama. Mwanahabari wetu Chege Kariuki alizuru shule ya msingi ya Kawangware ambako vijana walioathiriwa na mihadarati hii hawaonekani kupiga mshipa huku wakiendelea na uovu huo.
Ni mwendo wa saa 1:30 asubuhi katika mtaa wa Kawangware, na karibu na shule ya msingi ya Kawangware kila kitu kinaonekana kuwa shwari. Hata hivyo, tulivutiwa na mtu huyu aliyekuwa amekaa katika vyoo hivi na kuingiza mkono mfukoni na kuanza kuvuta sigara. Lakini hiyo siyo sigara ya kawaida, ni bangi. Baadaye tunajulishwa kuwa kundi la watu watano ama sita hukutana mahala hapa kuvuta bangi. Na hayakomei hapo, la hasha. Ili kuweza kujipumbaza kutokana na mihadarati hii, watu hawa pia hujidunga dawa za kulevya. Na yote haya yanajiri karibu na shule ya msingi. Na dakika chache baadaye vijana zaidi wanawasili na kujiunga na wenzao katika kuvuta bangi. Na la kushangaza ni kuwa uovu huu unaendelea katika eneo la kibinafsi, lakini hakuna mwenye ujasiri wa kusimamisha na kukemea matukio haya. Na kando na eneo hili tunafululiza barabarani, tunaliona kundi jingine kando mabarabara wakiendelea kuvuta bangi licha ya kuonekana na wapita njia na hata wanafunzi wanaopita. Na anayetuelekeza katika eneo hili ambaye hakutaka picha zake kunaswa kutokana na sababu za usalama, anaeleza kuwa licha ya kuwa ni hatia kutumia mihadarati, uovu huu umekuwa ukiendelea kwa miaka mingi sasa na umekuwa ada ya kila siku. Hii ndiyo taswira unayokutana nayo katika eneo hili. Vijana wadogo kwa wakubwa wanavuta bangi, kuuza ama kununua mihadarati peupe wakati wa mchana. Tunadokezewa kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakipokea habari kuhusu ulaguzi huu wa mihadarati mtaani Kawangware, lakini hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Baadaye tuliona kundi jingine ambalo linaendelea na uraibu wao wa kuvuta bangi, na ghafla bin vu wanatawanyika. Baadaye tunaarifiwa kuwa wamewaona maafisa wa polisi na kuwa hawakutaka makabiliano. Lakini dakika chache baadaye wanakusanyika tena na kuendelea na uraibu wao. Kwa kawaida vijana hawa husalia mtaani humu mchana kutwa wakivuta bangi na kuuza madawa ya kulevya, huku wengine zaidi wakijiunga nao kuvuta bangi na kuonekana wakilipa. Na baada ya matukio haya ya mchana kutwa, wengine husalia hoi na kulala barabarani. Na mchana magari yanaonekana yakiegeza katika maeneo haya, na mazungumzo ya muda kushuhudiwa kati ya vijana hawa na madereva wa magari haya. Vijana hawa wamekuwa wakipumzika katika ua la shule hili kwa takriban masaa 3 baada ya kupata dosi yao ya kila siku ya mihadarati. Na mwendo wa alasiri, watu zaidi wanaonekana wakifululiza mtaani humu, na biashara hii inaendelea. Na hii leo tulibahatika kumuona mmojawapo wa walaguzi hawa akiuza mihadarati hiyo. Mtazame kijana huyu anayetuelekeza katika eneo hili, anatudokezea kuwa yeye ni miongoni mwa walaguzi sugu katika eneo hili. Na baada ya kuuza mihadarati hii, kijana huyu anaondoka kwa uharaka, pengine akihofia kuwa huenda akaibiwa pesa zake alizopata kwa njia haramu. Na baadaye kidogo anarejea tena na kuendelea na biashara yake, mihadarati zaidi, moshi na pesa zaidi. Kisichotambulika kwa urahisi ni kuwa Kundi moja la vijana wanalinda eneo hili kuhakikisha kuwa biashara hii haitatiziki. Lakini swali ni je, ni nani anayesimamia ulaguzi huu? Tunaarifiwa kuwa mwanabiashara mmoja ndiye mlaguzi mkuu hapa, akishirikiana na mwenzake wa kike. Na punde si punde tutamuona mwanamke huyo ambaye anaondoka kwa uangalifu katika eneo hili. Na la kutia hofu zaidi ni kuwa shule ya msingi ya Kawangware iko katika eneo lili hili ambako ulaguzi huu unaendelezwa. Licha ya marufuku ya biashara ya pombe karibu na shule, ni wazi kuwa watoto hawa hawako salama. Na huku mjadala kuhusu biashara ya mihadarati ukiendelea kutokota nchini, na maafisa wa polisi na serikali ikifanya kila jitihada za kuwakamata walaguzi wakuu, wakazi hapa wanalama kuwa hakuna hatua zozote zinazochukuliwa dhidi ya walaguzi hao, hatua ambazo pengine huenda zikawaokoa watoto hao kabla hawajaanza kushiriki utumizi wa dawa za kulevya.